Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mimi kwa jina naitwa Kenton Mshando, nimetokea Kongwa. Hao ng'ombe ni ng'ombe, hii ni ng'ombe mchanganyiko, ni Sumendo na Asheri. Inapatikana Kongwa, kijiji cha Leganga, kata ya Chitego. Na kama ndama hayo mnahitaji, inapatikana nyumbani, ziko nyingi. Kuanzia miezi 6 inauzwa 800,000, miezi 8 inauzwa milioni. Kwa hiyo karibuni sana kama mnahitaji, inapatikana.
Na rafiki, tuambie tofauti wa huyu ng'ombe na ng'ombe wengine ni nini?
Sijakuelewa.
Yaani huyu ng'ombe ni tofauti gani na hii ng'ombe nyingine ya kawaida?
Ni tofauti sana kwa sababu ndama zao, kwa mfano kama kisaliwa, ikiwa ndogo hata kupeleka sokoni, mara nyingi watu wanakimbilia wanapokonyana, kwa sababu kila mtu anaelewa kwamba hizi ni ng'ombe ambao ni ng'ombe tofauti na ng'ombe ya kawaida. Ni nzito sana ndama zao, kwa mfano kama kisaliwa anaweza kukuta nyingine na kilo 30 mpaka kilo 40. Kwa hiyo ni tofauti sana na hizi ng'ombe ya kienyeji.
Ambao ng'ombe ya kienyeji yenyewe ikizaliwa na kilo ngapi mama yake?
Ng'ombe ya kienyeji ikisaliwa unaweza kukuta nyingine na kilo 5 mpaka kilo 6. Kwa hiyo ni tofauti sana.
Na bei yake sasa hiyo ng'ombe kubwa yenyewe inauzwa shilingi ngapi?
Na ya ng'ombe ya kienyeji hii hapa bei yake, kwa mfano kama ukipeleka sokoni unaweza kauza milioni 5 au milioni 6, kama labda soko imechangamka kidogo.
Hii hapa. Na ukichinja pengine inaweza kukuingizia kama shilingi ngapi kwa kilo zake, au haujawahi kuchinja hii?
Kwa sisi kama kwa mfano kama sisi kama mimi binafsi mimi sijawahi kuchinja.
Sasa hizi wewe unafuga kwa ajili ya nini?
Hizi hapa sisi tunafuga tu, mara nyingi tunauzia nyumbani au unapeleka sokoni, lakini machinjoni hatujawahi kufika. Wala hatujawahi kuchinja. Lakini unaonaga wanasema na kilo nyingi.
Na pengine
Kwa mfano kama hii hapa wataalamu mara nyingi wanakuja kuangalia. Kwa mfano kama huu hapa kuna kipindi walikuja kupima ikaonekana kama ina kilo 1000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi inasemekana ina kilo 1000 na
na rafiki, hebu niambie pengine ng'ombe wa mwisho kumuuza namna hiyo ulimuuza shilingi ngapi?
Baba yake hii hapa tumeuza milioni 7. Baba yake hii inaitwa Njere.
Anaitwa Njere.
Baba yake anaitwa Njere.
Kwa Njere mlimuuza milioni 7.
Tumeuza milioni 7.
Na huyu yeye anaitwa nani?
Hii inaitwa Rafiki.
Anaitwa Rafiki.
Ndio.
Ambaye Rafiki yeye bado hajapata mteja.
Rafiki bado hajapata mteja. Na sisi kama sisi wenye ng'ombe hatujui kutangaza kwamba tunauza.
Sasa hao ni
Maana tunaamini kabisa kwamba tungetangaza kwamba tunauza, mteja angepatikana.
na huyu naye ni Borani au huyu ni tofauti na Borani?
Ipi?
Hii ng'ombe ni aina gani ya ng'ombe?
Hii ni Sumendo. Mama yake ni Asheri.
Sasa.
Asili yao ni nchi gani?
Sasa sisi kama wafugaji kama sisi tunaona tu kwamba mbegu, anasema hii ni mbegu fulani, lakini hatujui kwamba inatokea wapi.
Ni Poland. Na mpaka sasa hivi rafiki, hebu niambie mna ng'ombe wangapi na pengine jike yake naye inakuwa kubwa hivi hivi rafiki?
Ndio inakuwa kubwa.
Kati ya dume na jike ni ipi inakuwa kubwa sana?
Dume inakuwa kubwa sana. Isipokuwa naye jike inakuwa kubwa, lakini jike sina saa. Maana yake ikisha saa inabonyea. Lakini unakuta kama mengine na kwa sababu ng'ombe unaweza ukakuta dume kama hii na watoto wengi, lakini wote hawezi kasaa. Nakuta moja moja anashindwa kusaa. Mwingine kataa kusaa, tunauza, naye inakuwa kubwa sana, inakuwa kubwa tu kama hii. Na inanenepa kabisa mpaka inashindwa hata kutembea.
Kwa wewe hizi unazo ngapi rafiki?
Hizi aina hizi hapa nina ng'ombe 300 kama hizi hapa.
Aina hii ya ng'ombe. Ambao wenyewe sasa wewe huuzi.
Siuzi, labda kama hizi ndogo ndogo nauza, lakini kama hizi kubwa kubwa siuzi.
Na mtu akitaka mbegu sasa
Inapatikana.
na pengine gharama yake sasa, na mfano nikitaka dume pamoja na jike
Ndio inapatikana.
inapatikana.
Ndio.
Na bei yake kwa ndama ndio umeniambia ni
Kuanzia miezi 6 inauzwa 800,000, miezi 8 inauzwa milioni.
Na ambaye anaweza kukupata ni Kongwa sehemu gani?
Tupo Leiganga ambaye ni kata ya Chitego, ni wilaya ya Kongwa. Maziwa kwa mfano kama uzao wa kwanza inaweza ikatoa kuanzia lita 2 mpaka lita 3. Ikiendelea kusaa kuanzia uzao wa pili mpaka tatu inatoa kuanzia kwa asubuhi inatoa lita 6 mpaka lita 5. Kuanzia wa pili na wa tatu.
Kwa asubuhi na jioni
Kwa hiyo inaendelea, yani inapoendelea kusaa na maziwa nayo inaongezeka. Lakini uzao wa kwanza lazima maziwa yapungue kidogo. Ng'ombe ya kienyeji inatoa lita 1. Ikisha saa mara mbili mara tatu inatoa lita 2. Kwa hiyo ni tofauti sana.
Ng'ombe anayeingia anatoka anaitwa Rafiki, na sisi Masai tunaita Rasiki. Hapana ita nani? Hapana ita Rafiki. Rasiki. Hii Rasiki inaingia hapo inatoka hapa hapa Kongwa kwa sisi shamba ile Masai. Mtu anataka mbegu anakuja pale kwenda ananunua, sisi wote nauza. Hii ni mbegu inatokana na aina ya simento na asha ya cross kwa ajili ya nyama. Hii ina miaka 4 na ana kilo 950. Kama anataka mtu anaenda kununua. Pale shambani iko zaidi ya 100, anauza mbegu. Iko zaidi ya 100, inayouzwa ni 20 tu. Kati ya milioni 8 mpaka mtu anataka akuja kuonane na Mshando.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.